Lengo kuu la kuwepo hapa katika shule za sekondari za Ngaza pamoja na Nsumba Sekondari ni kuwajengea vijana wetu fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Vijana wetu tumegundua kwamba hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na Mamlaka ya Usafiri wa Anga pamoja na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mamlaka yetu ya usafiri wa anga Tanzania. Hivyo basi imetusukuma tuje hapa, na sio kwamba tutamalizia hapa tu, lakini pia tutaenda mikoa mbalimbali Tanzania ikiwepo Zanzibar, pia watapata uelewa kuhusiana na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Vyuo vya usafiri wa anga vipo vingi sana duniani, lakini kwa Tanzania kipo chuo cha usafiri wa anga Tanzania ambacho kipo chini ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, kinaitwa Civil Aviation Training Center. Chuo hicho kipo Julius Nyerere International Airport Terminal 1, na kuna chuo cha serikali pia kinaitwa National Institute of Transport kipo Mabibo. Kuna vyuo vya private kama vile Mosud na kadhalika. Vyuo vyote hivyo vinatoa kozi mbalimbali. Kama chuo cha usafiri wa anga Tanzania kimejikita zaidi kutoa mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ambayo yanawasababishia vijana wetu kupata ajira kwa muda stahiki, muda mfupi na kwa gharama nafuu. Kama vile kozi za uongozaji ndege zinapatikana peke yake katika chuo chetu cha Civil Aviation Training Center, watoa taarifa za ndege, usalama katika viwanja vya ndege, mitambo ya kuongozea ndege, vyote hivyo vinapatikana katika kozi zote hizo zinapatikana katika chuo chetu cha Civil Aviation Training Center. Lakini tukihitaji kozi kama za marubani na kadhalika, pia Tanzania imeona kuna uwezekano wa kuandaa chuo maalumu ambacho bado hakijaanza rasmi, lakini kinaweza kikatoa pia mafunzo ya urubani cha National Institute of Transport. Wakati huo huo kuna chuo kama cha Mosud pia kinatoa mafunzo ya urubani, na lengo lake kuu kama tulivyoeleza mwanzo ni kuwa tunajua kwamba uongozaji ndege wako wachache, watu wa taarifa za ndege, yani kuna uhaba kabisa. Kwa hiyo tunapotoa mafunzo yale na mamlaka inasapoti mafunzo haya ya uongozaji ndege ili kuwajenga vijana wetu waweze kukidhi magepu ambayo yapo katika Mamlaka ya Usafiri wa Anga.
Katika aviation, uongozaji ndege ni sehemu mojawapo ya kazi zinazofanyika ndani ya aviation. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanafunzi hawajui wafanye nini ili waweze kujiunga kwenye field ya aviation na specifically field ya kuongoza ndege. Kumwandaa mtu mpaka awe mwongoza ndege si swala siku moja. Ni swala kumjenga mtu tangu akiwa O level afike A level na aim pale ambapo tunapafikiria ni sahihi. Uongozaji ndege ni continuous na vitu vinabadilika mara kwa mara, na unahitaji mwongoza ndege awe na training, intensive training ya muda mrefu, sio muda mfupi. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na waongoza ndege wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa hilo ili wajue wanaposoma wawe wana target kwamba wasome masomo gani ili yawezeshe baadaye kuja kuajiriwa kuwa waongoza ndege. Na hii inatusaidia wakati mwingine tunapotafuta waongoza ndege au tunapo advertise kwenye matangazo mbalimbali, iwe rahisi kuwapata watu kwenye soko la ajira, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ngumu kupata mtu ambaye amejielekeza direct kwenye masuala ya aviation.